GSM na Young Africans yake anataka nini? Nitakwambia sijui. Kwa hizi sajili ambazo amezifanya na sajili ambazo zinasemekana huenda akazifanya, na kuna moja kati ya hizi mbili ambazo nakueleza hivi sasa kwa ndani ambazo nimezipata tayari, tajiri ameshakamilisha swala zima la usajili. Yes, Young Africans bwana, kwa taarifa za ndani nimezozipata kwa sababu vyanzo vyangu havijanipa taarifa ile ya moja kwa moja, lakini nimeambiwa wachezaji wawili kati ya hawa tayari GSM ameliingilia kati swala hilo na atakwenda kufanya. Nakumbuka hata siku ya jana katika mkutano mkuu wa Dar es Salaam Young Africans, msemaji na afisa habari wa klabu hiyo alizungumza wazi kwamba kuna mchezaji ambaye alikuwa anawasumbua. Elewa neno kuwasumbua. Tayari wameshakamilisha usajili na kinachosubiriwa ni kutambulisha. Miongoni mwa hao wachezaji, kwa chanzo changu, sababu mimi mzee wa ndani kufukunyua, nimepenyezewa ya kwamba wachezaji hao ni kama sio Girimugisha, basi ni Faira Sofi, Feitoto, Zanzibar Finest. Hao ndio wachezaji ambao Yanga wamekuwa wakisumbuka nao miaka nenda miaka rudi. Tangu Feisal ametoka ndani ya kikosi cha Young Africans, Young Africans wameonekana bado wana imani kwamba Feisal anawafaa kunako kikosi chao. Lakini kwa siku za hivi karibuni, kwenye madirisha ya hivi karibuni, tumelishuhudia jina la Jean Claude Girimugisha likihusishwa na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na tulimsikia pia kwa maana ya meneja ama naweza kusema wakala wa MUGISHA alizungumza zaidi ya asilimia 88. Zaidi ya asilimia 88. Unapata swali hapa tayari, kuna mwanga unaonekana kati ya MUGISHA na Young Africans. Sasa hivi sasa tunasubiria kuona na tunajaribu kufikiria kwamba Young Africans wanatafuta nini kwa aina ya kikosi ambacho mpaka hivi sasa wako nacho na hizi sajili ambazo bado wanahusishwa nazo kuzifanya, nini ambacho wanakihitaji Dar es Salaam Young Africans? Labda waweke wazi. Ukijaribu mpaka hivi sasa, Zakwani ndani ya nyumba, Shalulile ndani ya nyumba, Sheikh Ibrahima Tule ndani ya nyumba, Kwangwani Sui ndani ya nyumba, tunazungumza Ngoma ndani ya nyumba. Hivi sasa anazungumzwa Feisal ama Girimugisha, uoni kama ni hatari. Sasa taarifa za ndani ni kwamba huenda Feisal ama Girimugisha akavaa jezi ya kijani na njano kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani.